Siwezi, siwezi bila wewe, siwezi baba yangu wewe, nahitaji mkono wako. Oh. Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nivuke ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanizonga kuniangamiza. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Nishike mkono mimi nisizame, mawimbi ni mengi niokoe.
Haya, sisi tumerejea tena na tumerejea kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu kama ambavyo umesikia. Mawimbi ni mengi. Jamani, natamani ningekuwa mimi hapo, mngenikoma. Tupatie wimbo mwingine hapo hapo. Wewe tupatie tena. Tupatie wimbo. Kuhakikisha yaliyomo yamo bila biti, akapela. Huyu hapa ndani tunazungumza naye Minister Elizabeth. Makofi kwake tafadhali. Dada mwenye sauti yake ya kipekee, tupate akapela kwanza alafu sifa zingine zitakuja.
Asante.
Karibu.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nivuke ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanizonga kuniangamiza. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe.
Upako ulikuwa umeshakuja, nilikuwa nimekaribia sana nianze Erika Robo. Hallelujah. Safi sana. Sauti ambayo unaisikiliza hivi sasa ni ya kwake Minister Elizabeth kutokea humu ndani kwenye GospelZone. Kama wakati wote ambavyo tulikuwa tukisema na kutangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii kwamba tutakuwa naye humu ndani, na leo imekuwa siku husika, ameweza kupata nafasi na tutapiga story na yeye kwa mambo mengi mazuri, kujua safari yake ya muziki imeanzia vipi, lakini ni mwimbaji ambaye ameanza na covers za watu wengi. Tutajua pia kwake tutegemee nini kama yeye peke yake bila kufanya covers za watu. Hayo yote utayajua hapa. Moja kwa moja tupate utambulisho wako sasa. Karibu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Robert. Ninatokea VETA, Mbeya mjini kule ndio ninakoishi. Nipo kwa wazazi. Mimi nipo kidato cha sita.
Okay.
Nipo kidato cha sita pale Sebama. Ndio.
Sawa. Sasa unawezaje kumanage kuwa shuleni na wakati huo huo unatakiwa kuimba?
Ninatenga muda wangu. So wakati wote nitakuwa nasoma, ni uongo. Kuna wakati nakuwa najitengea ratiba zangu kwamba huu wakati ni wa kusoma, huu wakati ni wa kuimba, wa kufanya mazoezi. Na mimi mazoezi ni popote pale. So lazima sehemu fulani ndo nifanye, hapana. Popote.
Popote kambi.
Popote kambi.
Kwa sasa hivi tukisema kimeumana, Oh, hallelujah.
Popote.
Sawa, Elizabeth, tunatamani pia kujua uligundua lini kwamba una kipaji cha uimbaji? Maana sauti yako ni clear.
Mi toka mtoto. Toka niko shule ya msingi nakumbuka tulikuwa tunafanyaga ibada. Sasa tulikuwa tunaimba, sasa mimi na dada yangu tulikuwa tunaimba nyimbo za kanisani kwetu, tunaenda kuimba shuleni.
Okay.
Sasa watu wakawa wananiambia, ile mtoto unajua kuimba, una sauti nzuri. Kama lakini nilikuwa najua hivyo, lakini nikaa siamini amini kama wanachoniambia ni sahihi.
Ni kweli.
Hapana, nilikuwa sijui. Ila baada ya muda nimeenda sekondari na penyewe nafika naambiwa unaimba vizuri. Baada ya hapo ndo nikajigundua kwamba mimi najua bwana. Yes.
Unajisikiaje kujua kama unajua?
Nafurahi sana. Sana kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani.
Okay.
Ndio.
Haujawahi kufikiria kuimba muziki wa kidunia?
Sijawahi.
Kwa nini?
Yaani kutokana tu kwanza na malezi niliyolelewa toka niko mtoto, nimekuwa katika dini. Kwa hiyo ninaelewa nini maana ya Mungu.
Okay.
Yes. Japo kuna wakati utakuta unapata watu wanakuambia tufanyie hata back vocal za sauti tu, tunakulipa hela. Sijawahi kubali.
Kwa nini?
Yaani ni kitu ambacho nishajiwekea maamuzi yangu mimi na nyimbo za Bongo Flava ni no. Mimi labda na dini tu.
Ndio.
Yes.
Haujawahi kupata mkwanja mrefu zaidi? Yaani mpaka ukasema hivi nikikataa hii sinaingiza tu sauti nawaambia msinitaje jina mule na mimi sijitaji, alafu napata pesa zangu napita hivi.
Wanakuwepo lakini nishajiwekea maamuzi tayari, sitaki kujaribia. Utakuta umeenda mbele huko afu anasema huyu mtu alifanyaga kitu fulani nyuma, inaharibu sifa.
Kabisa. Kwa hiyo Elizabeth hapo analinda brand.
Ndio.
Tunalinda brand, si ndio?
Ndio.
Sawa, hili swali natamani nikuulize kwa utulivu sana na kwa kunyenyekea. Elizabeth, Mungu ni nani kwako?
Mungu ni baba yangu, ni kila kitu kwangu kwenye maisha yangu. Yaani yeye ni namba moja kwangu. Yeah.
Okay. Ni namba moja kwako. Kwa nini? Kwa nini? Kuna vitu gani alishafanya mpaka unahisi namba moja ni kila kitu? Vitu gani alishakufanya? Maana haonekani, tunajua haonekani.
Kwanza
Sasa alifanya nini jamani mpaka tunampa namba moja wakati wazazi wapo?
yaani kama kwako haonekani, mi kwangu anaonekana.
Oh jamani.
Mimi namuona Mungu toka nipo mtoto mpaka nakua, mpaka nafikia hapa. Kuna wakati nimepita kwenye mambo magumu, ni Mungu kanisaidia. Yaani unaponiona hivi, mimi sidhani kama nisingekuwa na Mungu ningekuwepo. Hapana, ningekuwa tayari nishalala kaburini.
Okay. Jamani. Tupatie historia katika ni vitu vingi amekupitisha na amekuokoa, si ndio?
Ndio.
Tupatie kitu kimoja ama historia moja ama story moja ambayo hii unasema basi hata nyie mtajua huyu Mungu alikonitoa. Kitu gani alikufanyia?
Kipindi fulani wakati nipo form 1, kulikuwa na sherehe kanisani, harusi ya baba mdogo wangu.
Okay.
Sasa ile tumeteuliwa kwamba tutacheza. Ile siku naenda kutafuta viatu kwa ajili ya kwenda kucheza hiyo Jumamosi, nikapata ajali.
Okay.
Nikavunjika mguu, nikavunjika na mkono.
Oh my God.
Alafu kuna mwingine na yeye akagongwa pale pale na yule mwenyewe ametugonga na pikipiki. Sasa yule mwingine alikufa na aliumia kidogo tu, ila mimi niliumia sana mpaka leo niko hai. Yaani hilo ni jambo ambalo kwangu mimi linanishangaza na linanifanya nimwamini Mungu, nimuone Mungu kwamba ni wa kwanza kwenye maisha yangu.
Amina. Kwa nini umekuwa ukifanya cover za nyimbo za na mtumishi wa Mungu Sedekia? Fanueli Sedekia ni marehemu, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amina. Umetukumbusha mbali sana kupitia cover hizi. Sasa ni nini kilikufanya uimbe cover zake au ufanye cover zake?
Kwanza Sedekia napenda mashairi yake.
Okay.
Nampenda sana. Ndio maana hata nyimbo zake nimezifanyia, yaani nyimbo zake ni nyingi kuliko nyimbo zingine, kwa sababu nampenda na napenda mashairi yake aliyoyaimba.
Angekuwa hai leo hii ungemwambia nini?
Yaani yeye ndio angekuwa role model wangu.
Okay.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi ambapo yeye hayupo, ni nani role model wako?
Kwa sasa hivi role model wangu wa kike wa kiume?
Tupate wa kike alafu tufuatie wa kiume.
Rehema Simfukwe. Alafu kuna Paul Clement.
Okay. Sasa sisi hatutaki kuuliza sana. Ukishawataja unaimba nyimbo zao, wimbo unaopenda wa Rehema Simfukwe. Ukisha wimbo utatuambia ni kwa nini, na wa kwake Paul Clement. Wakati huo ukitazama pale ukizungumza nao kwamba hey Paul Clement, mimi hapa ni Minister Elizabeth, napenda wimbo wako huu na huu, na wewe ni role model wangu, kwa sababu anakutazama hivi sasa, alafu unaimba wimbo wake. Karibu.
Nikianza na Paul Clement. Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Baba ni mengi, siwezi lipata kwa senti. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. Ye Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini?
Sawa, twende moja kwa moja kwa Rehema Simfukwe na yeye.
Ndiyo yake ni ndiyo, akishasema amesema. Baba amesema ndiyo, nani akatae? Ndiyo yake ni ndiyo, akishasema amesema, hapingwi. Bwana amesema ndiyo, nani akatae?
King Kaduri, umesikia hiyo hapingwi? Hatari jamani. Unajua natamani. Hebu niambie unafanyaga mazoezi wapi? Ni popote, lakini hasa hasa ni wapi niwe nakufuata na mimi jamani?
Nyumbani.
Nyumbani, eh? Nyumbani ni mbali, ila inabidi unasema penye tunasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi nitakuja. Utanifundisha, utanivumilia. Sauti yangu mimi kuna muda inahama, kuna muda inarudi na kuna wakati sijui naimba sauti ya ngapi.
Karibu.
Sasa sijui ni ya kwanza, sauti ya ngapi. Kwa wanaokusikiliza, Elizabeth, unaimba sauti ya ngapi hasa?
Sauti mimi zote.
Zote.
Ya kwanza ya kike, ya pili, ya tatu ya kike pia anaimba.
Okay. Unaweza ukatudavulia ama ukatupatia hilo somo kidogo, ukaimba kidogo ya kwanza ya kike, ukaja ukasema hii inayoenda ni ya pili, na hili sisi tukiwa tunaangalia baadaye tunakuwa tunajifunza, aha, kumbe hii imekaa hivi.
Kwenye wimbo wowote.
Wowote. Haya.
Nikianza naimba wimbo Wastahili Wewe.
Sawa, karibu.
Haya. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Hii ni sauti ya kwanza.
Okay.
Sauti ya pili. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Okay. Ya tatu.
Ya tatu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.